Imeamua kwa makusudi mazima kufidia ama kuingiza mkono wake katika bei hizi za mafuta ili kuweka angalau bei himilivu kwa wananchi. Lengo ni moja, ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuweza kumudu gharama ili waendeshe maisha yao. Sasa ndani hapa ukiangalia tofauti ya bei kati ya sisi na maeneo mengine, utakuta Zanzibar bei yetu iko chini zaidi. Hii inaweza ikatoa loophole kwa watu wa nje kusafiri kwa njia ambazo wao wanazielewa kuja kufata mafuta Zanzibar. Nini msimamo wa serikali katika hili? Moja, kwamba kwanza hatutaruhusu hili litokee, kwa sababu ile azma njema ya serikali itakuwa haijafikiwa. Lengo ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo serikali, wizara kwa kushirikiana na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, moja, kwa kipindi hiki tutaongeza mashirikiano na nguvu zaidi katika mipaka yetu na mipaka mengine yoyote ambayo itakuwa inaibuliwa ambayo itatumika kusafirisha rasilimali ya mafuta na mambo mengine. Lakini nguvu na mkazo zaidi tutaweka katika mafuta kwa sababu itatusababishia tusheki sana katika soko, kana kwamba yakichukuliwa kwa wingi kusafirishwa kupelekwa bara, wananchi wetu inabidi watakutana na hali ya kutokuwa na mafuta ama kutetereka kwa hizi bei ambazo serikali wanazifanya ziwe stable. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kwenye hili hatutakuwa na huruma na mtu. Tutavishirikisha vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwenye mipaka ya maji na nchi kavu kuona kwamba hakuna tone la mafuta litakalotoka Zanzibar kwenda sehemu nyingine zaidi ya kutumika Zanzibar. Tofauti mnazoziona ni kwamba wenzetu kuna vitu vingi vinasababisha bei za kwao kupanda ikiwemo transport charge na vitu vingine. Sisi Zanzibar ni kisiwa, tunategemea lita itakayouzwa Makunduchi ndio lita ile ile ama bei ile ile ya lita moja itakayouzwa mjini. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi waendelee kuwa wavumilivu, wastahamilivu katika kipindi hichi ambacho serikali inachukua jitihada kubwa kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa mazuri na yanakuwa stable kwenye bei hizi za mafuta ambayo inasababisha bei za vitu vingine kupanda.